Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie. Hujambo? Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika taarifa ambazo tumezipokea katika meza yetu ya habari ili niweze kukuhabarisha, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua moja kwa moja. Na sisi hatuegemei upande wa mrengo wa upinzani, na sisi hatuegemei upande wa serikali. We are always non-partisan. Our work is just to inform you. Kazi yetu ni kukuhabarisha tu. Sisi hatuungi mkono mrengo wa upinzani ama serikali. Tupo katikati kuhakikisha kwamba taarifa ambazo tunawaletea ni za ukweli. Sasa kuna habari za kutisha kuhusu safari ya Rais William Ruto kuelekea Afrika Kusini ambayo alienda kwa ziara rasmi ya kiserikali. Sasa kuna ujumbe ambao umeweza kuwasilishwa sasa hivi. Naomba tuusikize kwa sababu ujumbe huu unaenda kuunda msingi haswa kwa yale ambayo tunaenda kuzungumzia kwa kanda hii. Nani amezungumza? Sio mwingine ila tu ni aliyekuwa naibu wa Ruto, Rigathi Gachagua. Tusikize kwanza.
We have a clueless regime led by an elite cabal that continues to vomit on our feet and display their ill-gotten wealth. They are presenting to us, the people of Kenya, a budget with an intention to borrow Kenya shillings 3.13 billion per day, translates to an average borrowing spree of Kenya shillings 125 million per hour. This is the money you see roofing State House, traveling overseas in luxurious jets, being dished at State House to bribe voters, and in UDA campaign rallies, while the balances are blown in helicopters, in needless flights and charters.
Umesikiza sauti ya Rigathi Gachagua anamlaumu Rais William Ruto huku akisema ya kwamba serikali yake ya Ruto inatumia vibaya hela za umma kwa kudai kwamba serikali hiyo inatabikia Wakenya kwa miguu. Kivipi? Kulingana na Rigathi Gachagua, anasema William Ruto anatumia ndege za kifahari. Ikumbukwe ya kwamba Ruto alienda Afrika Kusini na vile inadaiwa na private jet. Kulingana na Rigathi Gachagua, anasema ya kwamba sasa hii ndege ambayo anatumia ndiyo imeweza kusababisha taarifa za kutisha. Ni hela ngapi ambazo zinalipwa hii ndege? Taarifa ambazo ni za kutisha. Hayo ndio tunaenda kuchanganua haswa kwa kanda hii. Lakini kulingana na Rigathi Gachagua, anadai ya kwamba bajeti ambayo serikali inaenda kutusomea juma lijalo inamaanisha ya kwamba huenda Kenya itakopa shilingi bilioni 3.1 kila siku, kumaanisha watakopa milioni 125 kila siku. Kila risari per hour. Hizi hela kulingana na Rigathi Gachagua anasema ya kwamba zinatumika kutembea ughaibuni kwa ndege za kifahari, kujenga ama kufanya ukarabati wa kujenga roof ya State House, na zingine anadai ya kwamba kuwahonga wapiga kura. Rais William Ruto inadaiwa sasa hivi alienda Afrika Kusini, South Africa. Kutoka Kenya kuelekea South Africa ni masaa 4. Sasa inadaiwa alitumia ndege ya kibinafsi, private jet, nambari ya usajili ni G550, ambayo inadaiwa kuwa na master bedroom, UAE operated, iko na shower, inadaiwa ya kwamba shilingi milioni 30, lakini hizi habari bado hazijathibitishwa kama ni milioni 30. Lakini ikumbukwe ya kwamba majuma mawili hivi yamepita, Rais William Ruto alienda katika taifa lile la Azerbaijan na Kazakhstan. Vile inadaiwa alitumia ndege ya kifahari tena, Taarifa ambazo ziliweza kutetemesha taifa la Kenya. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kana tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, subscribe na uwashe kengele. Wakati alienda Azerbaijan akamaliza shughuli kutoka Azerbaijan akaenda Kazakhstan, taifa lingine. Inadaiwa ya kwamba alitumia ndege ya kibinafsi yenye nambari ya usajili T7BJ2 ambayo iliagizwa kutoka London kumpeleka Ruto Azerbaijan. Kutoka Kenya kuelekea Azerbaijan ni masaa 7 na dakika 45. Na kulingana na mtandao wa kodi za ndege ambao unaitwa globalcharter.com, ndege hiyo inalipwa shilingi kati ya 2.3 million to 3.2 million. Sasa taarifa hizi ni za kutetemesha, ndizo zimeweza kusababisha mtetemeko mkali kwa kusema ya kwamba private jets zinaenda ama zinatumia hela nyingi ambazo zinalazimisha Kenya kuendelea kuwa kwa mikopo kulingana na Rigathi Gachagua. Now, I want to put this into perspective so that we can really understand the context that is within Rigathi Gachagua's sentiments politically. Mbona Rigathi Gachagua analaumu safari za Ruto na matumizi ya serikali? Point number 1, inflation factor. Gharama ya juu ya maisha ndiyo imeweza kuchangia Rigathi Gachagua kumshambulia Rais William Ruto kwa safari ambazo anaenda. Na kwa kusema ukweli halisi wa mambo, hakuna yeyote ambaye atapinga safari ya Rais William Ruto anayoifanya kuelekea mataifa mengine, kwa sababu hayo ni masuala yale ambayo tunasema ya kidiplomasia. Ruto anakubaliwa kutembelea mataifa mbalimbali, kuna ziara rasmi za kiserikali lazima aende. Lakini swali ambalo wengi wanalaumu ni matumizi ya hela, private jets, ndege za kibinafsi. Ikumbukwe ya kwamba huyu rais wa Tanzania anaitwa Samia Suluhu Hassan alienda Uturuki, tukaona alitumia ndege hii ya umma tu kutoka Tanzania kuelekea Uturuki. Lakini Kenya inadaiwa ya kwamba private jet ndiyo inaweza kumbeba Rais William Ruto akienda ughaibuni. Point number 2, mbona Rigathi Gachagua anamshambulia William Ruto? 2027 politics. Ikumbukwe ya kwamba ni kwa sababu ya siasa za 2027. Ruto aliweza kumuondoa mamlakani Rigathi Gachagua, na Rigathi Gachagua anajaribu mbinu zote kwa sababu anaelewa mengi, lazima afichue na kumwanika Ruto ili kuhakikisha ya kwamba naye amemtuma nyumbani kupitia uchaguzi ujao wa 2027, vile naye alimtuma nyumbani kuelekea Wamunyoro kupitia impeachment. Sasa anataka kulipiza kisasi cha kisiasa, ndio maana anafichua siri nyingi ambazo zinaendelea katika serikali. Kwa hivyo anataka ku make sure Ruto hachaguliwi 2027. What
Do you think kufikia hapo?
Mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always with our WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed, ladies and gentlemen. Let's meet in the next video. Bye-bye.